Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV. Nimeanza kukusabahi kwa salamu ya watu wa peponi. Natumai ubuheri wa afya na pia upo salama salimin. Karibu sana katika taarifa hii ambayo nimekuandalia. Jina langu ni Abdullahi Mashi. Katika kuelekea kukamilisha ahadi ya taasisi ya Al Hikma Foundation ya kuozesha ndoa ya watu 70, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nuruddin Kishki hii leo amewaita mabwana harusi tarajali katika makao makuu ya taasisi hiyo ya Al Hikma iliyopo Temeke Mwembeyanga kwa ajili ya kuzungumza nao na kuwapa utaratibu mzima wa namna ndoa hiyo itakavyokuwa. Hatua hiyo inakuja baada ya kukamilika zoezi la kuwalipia mahari vijana wote 70 katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Ndoa hizo ambazo ni matunda ya matokeo ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika yaliyofanyika mwaka huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam inasubiriwa kwa hamu kubwa na walio wengi. Na hii leo Sheikh Nuruddin Kishki ameweza kuzungumza nao kiunaga ubaga kuhusiana na jambo hilo. Mwenzetu Yahya Twaitin alikuwepo katika eneo la tukio na hii ni taarifa ambayo ametuandalia.
Ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu 2023, kamati ya maandalizi ya ndoa za vijana 70 ambazo zinakwenda kufungwa leo hii, mabwana harusi wameweza kuitwa hapa kwa ajili ya kupewa maelekezo mbalimbali jinsi ambavyo utaratibu ambao utatumika kwenye kufungishwa ndoa hizi.
Kwa hiyo ndugu zangu, tumewaita tuwafahamishe ndoa yetu rasmi tarehe 6 mwezi wa 8. Tuko pamoja? Tumemwalika Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na amekubali kuwa mgeni rasmi. Takbir. Na mgeni maalum tumemwalika Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaalika mashehe takriban 40 mpaka 50, kila mmoja na bahati yake hapo. Ila kuna bwana harusi moja mtata yuko humu ndani, yeye kachagua kabisa ndoa yake ifungishwe na Sharifu Abdul Qadir. Kwa na wewe ukisema bwana mimi namtaka Sheikh Twaha bana, atakuwepo. Ndoa zitafungishwa kumi kumi jamani. Yaani hapa kama hivi, mimi namfungisha ndoa huyu, shehe huyu anamfungisha ndoa huyu, shehe huyu anamfungisha kumi kumi kwa mkupuo.
Yako mengi sana ambayo tunatakiwa tuyazingatie sisi kama Waislamu. Mafundisho yetu yana mengi ya kuyazingatia hasa katika kuiendea ibada. Lakini katika ibada hii ya ndoa kuna sehemu muhimu sana ambayo ni lazima izingatiwe, nayo ni walii wa bibi harusi. Na shekhi naye aliendelea kutoa ufafanuzi juu ya walii.
Ndoa bila ya walii haikubaliki. Yaani sasa hivi alishika mpini ni baba mkwe wako ndo kashika mpini. Asipokuja jambo limeharibika. Wao tuna barua maalum tumeandaa ya kuwaita waje kwenye kuhakikisha kufungisha ndoa ya mabinti zao.
Kwa upande wake, naibu katibu wa kamati hii ya maandalizi ya ndoa za watu 70 naye pia aliweza kuizungumza hali ya mapokezi ambayo ilipokelewa jambo hili nje ya hawa mabwana harusi, na haya ndiyo ambayo yeye alipata kuyazungumza.
Wanashukuru sana, nilikuwa naongea nao kabla ya kuingia. Wanashukuru kwa kitendo ulichokifanya kupeleka mahari kwao. Sisi kama wawakilishi wako tukazifikisha kwao na tuliwadodosa. Je, kuna dosari zozote zilizotokea baada ya kupeleka hizo pesa? Wanasema hakuna tatizo. Kwa hiyo jambo limeenda vizuri. Ila kuna bwana mmoja alisema shekhe amepiga hatua 100 mbele juu ya jambo hili. Jambo hili yeye anaona kama ametusaidia sisi kwenye ndoa. Hilo moja, lakini ameongeza followers wengi kwenye upande wa Qur'an. Kizazi chetu kitakuwa kina kumbukumbu kwamba mwanangu, mimi mashindano ndio alinifanya nikamuoa mama yako, ndio umepatikana wewe, nimesababisha.
Nimesababisha.
Nimshukuru Sheikh Nurdin Kishki, Allah ampe maisha marefu na matendo yaliyo mema tangia tulipoanzia mpaka kufikia leo. Tumeitwa kupewa ratiba kamili ya jambo letu. Kutokana na hilo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha hapa, na pia Allah ampe maisha marefu na matendo yaliyo mema Sheikh Nurdin Kishki, yeye na kabineti yake yote.
Nimeona jinsi gani taasisi yetu ina moyo, lakini pia ina nia ya kutusaidia, lakini pia imeandaa semina ambayo itakuwa inatupa funzo baina ya sisi na wake zetu ambao tunaenda kuishi nao, jinsi gani tutakavyoishi nao. Lakini pia nimeona kwamba hawakutuangalia tu sisi, kwa sababu wameona pia wanawake wana udhaifu, wakaona hii semina pia wanawake waje wapate faida zaidi. Lakini pia ule utayari wa kujitoa kwetu, lakini sisi pia kujitoa kwa wao. Ina maana ni jambo ambalo leo hii tukilifanya si tu kuheshimisha Uislamu, bali pia tutaheshimisha na Rais Al Hikma Foundation kwamba waliahidi wameyafanya. Kwa sababu ukiangalia waliahidi watoto wa mahali si jambo dogo Sheikh. Watu takriban hao 70, ina maana hao wote wameenda kuwalipia mahali. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema hayo wataweza kweli? Ngoja tuone atafanya wafanye. Lakini tumejifunza kwamba kumbe kuna watu wana moyo wa kutoa, mashallah. Kwa hiyo kwa hili mimi nasema sijui cha kuwashukuru, ila Allah mwenyewe ndo atakawalipa Al Hikma Foundation.
Kiripoti kutoka makao makuu ya taasisi ya Al Hikma Foundation Temeke jijini Dar es Salaam, langu jina naitwa Yahya Toitin, kwenu studio.
Naam, asante sana Yahya Toitin kwa taarifa hiyo, na hayo ndiyo ambayo yamejiri katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu mtazamaji, ndoa hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2023. Maandalizi yote kwa namna kubwa yameshakamilika, huku ikisubiriwa tu siku ifike ili vijana hao waweze kujipatia wake zao. Kama ambavyo tufahamu, dhiki ya upweke ikikutawala kwa muda mrefu si nzuri, hivyo muda si mrefu tutaraji jambo hilo litakwenda kukata kiu ya vijana wote 70 hao ambao wanatarajia kufunga ndoa siku hiyo. Lakini kubwa, siku moja kabla ndoa, naizungumzia tarehe 5 mwezi wa 8, vijana hao wanatarajiwa kupatiwa semina ya namna wanavyotakiwa kuishi katika maisha yao mapya ya ndoa. Mpaka hapa sina tena la ziada. Shukrani zisizo kiasi wala basi zirudi kwa timu nzima ya Kishki TV na kwako mtazamaji pia nikusihi endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Kishki TV. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Nganga, mimi naitwa Abdullahi Mashi. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.